إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، لأن فقد فاز المتقون، لأن فقد فاز المتقون، لأن فقد فاز المتقون، حيث أمرنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم إن للمتقين مفازا. Ama ndugu waumini, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitumiliza sala na amani zimfikie kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wale ambao walioshikamana na Qur'ani na Sunna, wale ambao wakafata muongozo wa Qur'ani na Sunna kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoacha wasia akasema, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'adda 'alayha bin nawajib. Pia katika riwaya nyingine akasema, taraktukum fikum amrayni lan tadhilluhuma abadan idha tamassabihima kitabullahi wa sunna. Ama ndugu waumini, kwa kuweza kushikamana na mwenendo sahihi wa Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna faqad faza almuttaqun, kwa hakika watambua wenye kushikamana na vitu hivyo, kwa hakika watakuwa wamefaulu wale wacha Mungu. Akatuhusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimekuachieni vitu viwili, lan tadhilluhuma abadan, hivi vitu viwili hamtopotea milele, idha tamaksabihima, pindi mtakapokuwa mmeshikamana navyo vitu hivi viwili. Kitabullah, nimekuachieni mshikamane na kitabu cha Allah ambacho ni Qur'ani, wa sunna, bimaana na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamu ya kuwa ikiwa maisha yako yote yatakuwa ni ya kushikamana na kitabu Allah wa sunna, fahamu ni katika wale Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana ya kufaulu, bimaana hakika wale waliofaulu, inna lilmuttaqina, hakika wana wacha Mungu, mafazan, kufaulu mbele ya Allah. Aliyeshikamana na Qur'an, aliyeshikamana na sunna, hakika huyu amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhuuna khutbatuna alyawma unwanuha yaqulu tawassulu. Ama maudhui ya khutuba yetu ya leo inwani pia itahusu ni tawassul, ambayo imefikia hatua imegonga vichwa vya watu, na hii ni nyundo pia itagonga. Ni kwa sababu ni watu wengi wanachinjiwa vitu vya haramu, pia wanapewa na kula, wakahalalishiwa kwa kutumia akili za binadamu kwamba nikishakuchinjia tu mnyama wako, nikisema bismillah, basi kafara yako ya duka lako, biashara itakuwa vizuri. Kwa hiyo mizimu yako pia nikishaichinjia, nikisema bismillah, mnyama huyo kula. Lianna faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefaulu wale wenye kushikamana na Qur'ani na Sunna. Tawassul ni nini? Maana ya tawassul?
Tawassulu ni nini? Tukizungumzia lugha hii ni neno la Kiarabu. Tawassul. Tawassul katika lugha ya Kiarabu ni maakhudhatu fi lughati ay alwasilatu, walwasilatu maanaha almutaqarrabu ay taqarruba. Unaposema tawassulu, mimi ninafanya tawassul, kilugha maana yake ni kujikurubisha. Sawa sawa na ukisema kufunga, kufunga kilugha maana yake ni kujiziwia. Kwa hiyo katika matamshi ya lugha ya Waarabu ukisema tawassulu maana yake nimejikurubisha, mimi nimekaribiana na huyu, ai tawassalu maa fulani, maana yake nimetawasali na fulani, maana yake nimejikaribisha, nimejikurubisha na fulani. Ukisema funga kilugha, asaumu, funga kilugha maana yake hiya al-imsaku, ni kujizuia. Ukiangalia katika suratu Maryam alisema inni nadhartu lirrahmani sawma an ukallima an-nasa al-yawma insiya. Baada ya kuwa amemuuliza we Maryam, huyu mtoto umemtoa wapi? Akamwambia mimi nimejizuia kwa Allah leo, sauma, kujizuia. Wa an la ukallima an-nasa al-yawma insiya, sitoweza kuzungumza na yeyote. Saumu ya pale ni saumu ya kilugha, amejizuia. Yeye akamwambia ili muweze kuzungumza na mimi, fa ashara ilaihi, aliwaashiria mtoto aliyeko mgongoni. Wale Makureishi, wale makafiri wakasema kaifa nukallimu fil mahdi sabia, vipi tuzungumza kitoto kidogo kiko mgongoni? Tunazungumzia saumu, kujizuia. Walivyomaliza tu kumhoji, akasema inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kwa hiyo mama yangu kwa sababu hasemi, akamwambia inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba, Allah huyo amenipa kitabu, waja'alani nabiyya, amenijalia mimi ni nabii. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, ukitazama suratu Maryam. Na huyo Allah amenihusia mimi nishikamane na swala na kutoa zaka maadamu nipo hai. Hii ni funga ya kilugha, maana yake kujizuia. Kwa hiyo ukisema tawassulu kilugha ya Waarabu maana yake ni takaruba, kujikurubisha. Hatujaenda kisheria tukaiangalia qala Allahu qala Rasul, ambapo kaambiwa wewe sasa saumu ya kisheria yaanziwa kuanzia kuchomoza kwa magharibi, kwa kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, funga yako muda huo imekwisha. Kwa hiyo unaposema tawassulu sasa bishari, tawassulu ya kisheria, yuradu bihi tawassulu ila ridwanillah, makusudio ni kutawassal, kujikurubisha kwa Allah katika vitu anavyoviridhia. Hiya tawassulu ila ridwanillah ni kutawasal, kujikurubisha wewe mja kwa Allah katika vitu anavyoviridhia Allah. Wa talabul janna, unajikurubisha kwa Allah na kutafuta Allah kulipe pepo. Hii ndio tawasul ya kisheria, na lazima tuilete dalili. Bifi'li ma shara'ahu Allah, kwa kutenda yale mambo ambayo Allah ameyawekea sheria ndani ya Qur'ani, ameyawekea sheria ndani ya kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamsifu katika suratu An-Najm akasema wama yantiqu anil hawa, hatamki huyu Muhammad kwa matamanio yake, in huwa, hakikuwa kisemacho, illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahyi ameofunuliwa. Kuna hadithi zitafanyiwa kazi maadamu zikiwa sahihi kama zinavyofanyiwa kazi aya, kwa sababu mtume haropokwi. Kwa hiyo bifi'li ma shara'ahu Allah, tawasalu ya kisheria, unatenda vile vitendo ambavyo Allah ameviwekea sheria, watarku ma naha anhu, na ukaachana na vile vyote ambavyo Allah alivyovikataza, hata kama kwa akili yako inakujengea kwamba haina neno, hakuna tatizo. Watarki ma naha anhu, na uachane na vile vyote ambavyo Allah alivikataza. Hii ndiyo tawassulu ya kisheria. Utende, ujikurubishe kwa Allah katika vitu anavyoviridhia, Kwa kutenda yale aliyowekea sheria, na hutofanya jambo wewe ambalo hajalifanya Mtume. Kwa hiyo kama ni dua zako wewe, uziombe zile dua alizokuwa akiziomba Mtume. Kama ni maombi, ni ibada yako wewe, ni sijida zako wewe, zile ibada unazozifanya ziendane sambamba na alivyozifanya Mtume. Unaweza kujiuliza sasa, bimadha natawassalu ila Allah? Kwa nini sasa tunatawassal, tunajiegesha, tunajiegemeza kwa Allah, tunajikurubisha kwa Allah? Kwa nini tunajikurubisha kwa Allah? Kwa nini? Na tunajikurubisha kwa Allah, natawassal ila Allah liajli an najida ridwana Allah wa talabu aljanna bifi'li ma shara'ahu. Tunajikurubisha kwa Allah kwa kuyafuata yale ambayo Allah anayaridhia, tuyatende yale ambayo Allah anayaridhia ili tuweze kulipwa pepo. Kisha bifi'li ma shara'ahu Allah, huwezi kulipwa pepo isipokuwa bifi'li ma shara'ahu Allah, kwa kutenda yale ambayo Allah aliyawekea sheria kwamba hili lifanye ndio utapata thawabu. Wa tarki ma naha anhu, na kuachana kabisa na vile vitu ambavyo Allah alivikataza. Kwa nini lile jambo ambalo Allah lilikataza wewe ukalifanya, ujue hakuna anayekusukuma ulifanye hilo. Itazame suratu Muhammad, Allah akasema ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shaitani kazi yake yeye ni kuwapambia watu jambo ovu, watu wakaliona zuri. Nina duka langu bwana, nichinjie hapa bwana, haina neno. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shaitani huwapambia watu jambo ovu, watu wakaliona zuri. Kwa na leo watu wamelishwa maandazi, kisha kisa kutajwa mshia ambaye ameiweka hiyo tawasuli yao. Achani kula maandazi, pia kuleni pia na mfu maiti. Kuna zote tutazitaja. Allah subhanahu wa ta'ala, watawassulu fihi jaizun wa muharramu. Tawassuli, kujikurubisha kwa Allah, yapo mambo ambayo ni halali, fihi jaizun, ni halali uweze kujiegesha kwa Allah, wa muharramun, na lipo jambo ambalo ni haramu usilifanye, utakalolifanya ni ushirikina. Na mshirikina hata kama kiswalisha tufai hata kumfuata. Ma hiya tawassulu jaizun, ni ipi tawasuli ambayo kujikurubisha kwa Allah, vitu ambavyo vinafaa sasa Allah aturidhie, Allah atulipe hiyo pepo, tutende yale ambayo Allah anayaridhia yeye. Tawassulu jaizu wa huwa tawassulu bi asma'i llahi wa sifatihi, ni kujikurubisha kwa Allah kwa kutumia majina yake. Uombe kwa kutumia majina yake ya Allah na sifa zake, kwa sababu Allah ana majina na sifa zake. Wal amalu salih, na ujikurubishe ala amalun salihun, so ala amalun muharramu, ujikurubishe kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema. Dalili wa qawluhu ta'ala fi surati al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika surati al-A'raf ni aya ya 180, weka nukta. Allah anasema walillahi al-asmaul husna, ana yeye Allah majina mazuri. Walillahi al-asmaul husna, ana yeye Allah majina mazuri. Fad'u lahu, fad'uhu biha, yaombeni kupitia majina hayo. Hajakwambia umuombe Muhammad, hajakwambia umuombe fulani. Yeye anasema fad'uhu biha, mkitaka kuomba ombeni kupitia majina hayo. Hii ndio atawassul bi asma'illahi wa sifati, wajikurubisha kwa Allah kwa kuyataja yale majina ya Allah na sifa zake. Wala amalun salihun, na matendo yaliyokuwa mema. Huwezi kufanya jambo lako ambalo hajalifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Litenda lile jambo ambalo kwa akili yako linakutuma ni jema, lakini msingi wako na kanuni yako uweze kutazama, je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya? Kama lilifanya, lifanye.
Na kama kuna vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivinyamaza ni sheria, wewe ukifanya ni bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa adhana katika Eid mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, alinyamaza. Kwa hiyo wewe ukaja kuadhini kwenye Eid al-Fitr ukatoa adhana, umezusha, ni bid'a. Kwa hiyo kule kuacha kutoa adhana ni sheria. Kwa hiyo walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ana yeye Allah majina mazuri, fad'uhu, muombeni huyo Allah, biha, kupitia majina hayo. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mliomuamini Allah, ittaqullah, kuweni na takwa, mcheni Allah katika amali zenu, kauli zenu na ibada zenu. Ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasilata, ndio tawasulu. Wabtaghu ilayhi alwasila, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama ni muumini, ittaqullah, kuwa na takwa, muogopeni Allah. Jua popote pale ulipo Allah yuakuona. Ukiwafanyia watu hadaa, hiana, ikiwa watu wanakuona wewe ni mwema, Allah amekwambia ittaqullah, muogopeni Allah. Na takwa zipo aya nyingi, mpaka Allah amesema iogopeni siku ambayo siku ya Kiyama, yauma tubla sarairu, siku ambayo siri za watu zitafichuka. Wewe wachinjie tu, wewe walishe vitu vya haramu. Yauma tubla sarairu, kuna siku hii ikumbuke. Kama wewe ni muumini, ittaqullah, mche Allah. Wabtaghu ilayhi alwasilata, wabtaghu ilayhi alwasila. Ai, alwasila ni nini? Tafsiri za wanawachuoni, ukiitazama tafsiri Ibn Kathiri, naye Ibn Kathiri pia na yeye ananukuu kutoka kwa masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hizi zinashuka na masahaba pia wanaeleza. Allah aliposema wabtaghu ilayhi alwasilata, tafuteni kwa Allah vikurubisho, tawasuli alwasilata, ai maana yake ni nini? Ai taqarrubu ilayhi bitaati wal amalu bima yurdihi, jikurubishani kwa Allah. Wabtaghu ilayhi alwasilata, tafutani kwa Allah vikurubisho. Maana yake nini? Taqarrubu ilayhi, ninyi mlioamini, taqarrubu ilayhi, jikurubisheni kwa Allah, bitaatihi, kwa kuyatenda yale, bitaatihi, kwa kumtii yeye Allah, wala amalu bima yardihi, na myatende yale mambo ambayo anayaridhia Allah. Hiyo ndiyo wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni kwa Allah alwasila, vikurubisho. Vikurubisho ni takarubu ilaihi, jikurubisheni kwa Allah, wala amalu bima yurdhihi, na kuyatendea kazi na kuyafanyia kazi yale mambo ambayo Allah anayaridhia. Dhakarahu Ibn Kathiri, hayo ameyataja Ibn Kathiri, nakala an Qatada, naye amenukuu kutoka kwa Qatada. Hii ni aya ndani ya Suratul Maida, aya ya kuanzia 35. Na ili ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitakikani wewe tawasuli yako wewe ujikurubishe kwa Muhammadi mwenyewe, alikuwa hajikurubishi yeye. Itazame katika dua ya Qiyami Layl, ni kitabu kidogo Hisni Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, anasema katika hadithi sahihi, alikuwa anaomba anasema, as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamta ahada min khalqika an taj'ala alqur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwomba Allah, sema as'aluka bikulli ismin huwa laka, ninakuomba ya Allah kwa kila jina ambalo ni lako wewe. As'aluka bikulli ismin huwa laka, ninakuomba Allah kwa lile jina ambalo ni lako wewe. Samaita bihi nafsaka, kwa lile jina ambalo ulilojiita wewe Allah, hilo jina nami nakuomba kupitia jina hilo. Majina ya Allah ni mengi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokea Abu Huraira anasema lillahi 99 asma, ana yeye Allah majina 99.
Man hafidhaha dakhala aljanna, atakayehifadhi majina 99 na kaafanyia kazi, dakhala aljanna, Mtume anasema ataingizwa peponi. Inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah ni mmoja, anapenda kila kitu kifanye kwa ajili yake yeye. Siku moja imepokelewa hadithi, miongoni mwa majina ya Allah ni Al-Mannanu. Litazame hili jina la Al-Mannanu. Al-Mannanu maanake mwenye kuneemesha neema mbalimbali, mwenye kuneemesha neema ambaye ni Allah, miongoni mwa majina yake Allah ni jina hilo, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Qudusu, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbir. Kwenda wote utafika majina mpaka Al-Mannanu ni jina la Allah. Al-Mannanu imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi kutoka bin Malik, Anas bin Malik anasimulia, anasema qala sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu mmoja katika masahaba yakulu, akiomba dua akisema hivi: Allahumma inni as'aluka bi annaka lakal hamdu, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba wewe kwa sababu yako wewe, as'aluka bi anna lakal hamdu, kwa sababu sifa njema zako wewe, sifa njema zote ni zako wewe Allah. La ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah. Wahdaka la sharika lak, ni wewe Allah pekee, huna mshirika katika ufalme wako. Yule sahaba wakati ameanza kumtaja Allah akimuomba akisema Allahumma inni as'aluka bi annaka lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, alipomaliza akasema ya Mannanu, ya Mannanu, analitaja jina la Allah, ya Mannanu, hasemi ya Muhammadu bijahi nabiyuna Muhammadu, hasemi ya Jibrilu, hawasemi wote hao. Sahaba huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam, kwa hakika umemuomba Allah kupitia jina tukufu. Katika maombi yako ya dua ulivyoomba ukamtaja Allah mwisho katika miongoni mwa majina ya Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faqala lahu, akamwambia laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam, kwa hakika umemuomba Allah kwa jina lililokuwa tukufu, alladhi, hilo ni jina ambalo idha suila bihi, akiomba Allah kupitia jina hilo, aata, anatoa. Almannanu. Wa idha du'iya bihi ajaba, na pindi mtu akiomba, wa idha du'iya bihi, akiomba Allah kupitia jina hili, ajaba, anamjibu lile hitajio lake analolitaka. Hadithi akhrajahu Ibn Majah, ni hadithi ukitazama ni hadithi 3858, hadithi sahihi. Kwa hiyo kote utaona kwamba hata pia na masahaba walikuwa wanatawassal, wanaomba kupitia majina ya Allah, si kuomba kupitia majina ya watu fulani au wema fulani. Tofauti na leo tunayemuona ni mwema, likifa hili basi watu baadaye wanaenda kwenye kaburi lake wanamuomba, wanaenda kujikurubisha kwake yeye. Wakati alipokuwa hai hata nyumbani kwake ulikuwa ukanyagi, ufiki hata nyumbani kwake. Pia ameumwa, hata kwenda kumwombea dua ya mgonjwa ulikuwa uendi. Lakini aambiwa amekufa, mzikeni mbele ya msikiti, tutajikurubisha kwa huyu. Hiyo ni tawasuli ambayo ni halali. Mtu atawassal, aombe ajikurubishe kwa Allah katika vile vitu ambavyo Allah ameviwekea sheria. Usije ukaomba dua zako kuwafuata watu ambao ni dua zao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza Allah hajazisema katika Qur'an, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaziomba dua hizo. Pia masahaba ridwanu alaihim wamebashiriwa pepo, wewe na mimi hatujijui.
Hawajaziomba dua hizo. Halafu ambiwa tukikosea jina la yule mtunzi wa kitabu wamaanisha tu kwamba ndio umehalalisha. Sasa yeye kamtaja Yusufu Karodhawi, ilikuwa amsema Yusufu Barnani sijui nani huyo Yusufu wa nani wa nani, ni mdhani ni mshia, ndio kaweka tawasul hazifai, kwa sababu mtume hajazifanya, Allah hajatamka kwenye Qur'ani. Kwa hiyo tunakuona wewe umejificha katika kivuli cha Waislamu, lakini wewe ni mshirikina. Dhihirisha tu manhaji yako kwamba mimi ni mshia, kwa sababu haiwezekani mshia anakuletea mijidua wewe waifuata. Tubainishie ma aqidatuka, ni ipi itikadi yako, tubainishie tukujue. Usianze kuwapiga changala macho. Na ndio maana Allah anasema wa idha watu wanafiki jinsi walivyo, wakiwa na wema anajionyesha ni mwema, akiwa na oba nilikuwa nawafanyia istihzai tu wale, mimi niiteni mkitaka wanafunzi ndio nimwachukue. Na haya yanafanyika. Sasa hakuna ibada za hivyo. Wewe unataka usalimike na Allah, ifatilize Qur'an, ifatilize Sunna, hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio tawasul ambazo za kisheria. Ma ya tawassulu almuharram, ni ipi hiyo tawasul ambayo ni haramu, ambayo sasa watu vitambi vinatoka kwa kufanya ushirikina? Toka vitambi, wewe nenepa tu, wadudu wa kaburini wakusubiri. Atawasulu almamnuu ay almuharramu, tawasuli ambayo ni haramu. Na nikitaja hivi mabosi wengi watachukia, kwa sababu mimi mwenyewe ni ustadhi, walio wengi walio na mijipesa anashindwa kumwelekea Allah, anawafata watu wenye pesa. Ustazi, njoo niombee dua bwana, afungua duka bwana, njoo tufanye kafara, nimtafute mbuzi gani, mweupe tu au rangi gani? Haina neno bwana, mimi nikishasema bismillah haina neno, nishamhalalisha. Sasa ni ipi tawasuli ambayo ni haramu? Uwe na pesa zako, mimi sina shida ya pesa zako. Kama ni kuwaliwa, aisha kufa, Mtume aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki ipo juu haikaliwi juu. Chukia ujuavyo, haki itakaa juu. Na ukifanya vitendo vya kishirikina tutakwambia la nakhafu lawmatan laim, hatuogopi lawama za wenye kulaumu. Tauhidi Mtume amelingania miaka 13, miaka 13 tauhidi, mtu amjue Mola wake mmoja. Isitoshe mimi na wewe leo nikikusema kidogo kamkosea fulani, kwa kumkosea tu yule mwanachuoni jina la baba yake, mtunzi mwenyewe anahitaji Yusufu, mimi nikamsema Yusufu Karudhawi, asema hapana. Sasa Yusufu Karudhawi pia ni mshia, anayekusudiwa ni yupi? Angesema Yusufu Nabahani, kwa sababu Yusufu Nabahani ndio kaiweka Wasilatu Shafi hadi kwenye juzuu. Sasa huyo Yusufu Nabahani ni mshia, si mshia? Ni mshia. Wewe dua zako hizi za waliokufa unazifanya uzifanye? Nazifanya. Uko wapi? Ma hiya tawassulu almuharram? Walishe maandazi pia tawasuli ya haramu ulioikubali wewe. Hii pia tawasulu almuharram. Hata kama uwaite mabosi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ibn Abasi, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uka bishay'in illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Jua ya kwamba watu wa Lushoto nzima wakunufaisha wao matajiri wote kwa kitu ambacho Allah hajakukadiria, abadan hutonufaika mpaka lile jambo ambalo Allah likunufaisha. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka bishay'in illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Fahamu ya kwamba watu wa Lushoto nzima wakikusanyika, au matajiri wanaofanyiwa hizo tawasul muharram, wakufanyia madhara wewe, wakuue, lam yadurruka, huwezi kudhurika, illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Hizi ndio aqida, ni uwe niko nalingania aqida, la nakhafu lawmatan laim. Wewe unawaita watu waje kula maandazi, ita tu, waita tu. Kwa hiyo ni ipi tawasuli ambayo ni haramu? Na hii ni nyundo. In kunta ri'an, ikiwa wewe ni upepo, faqad laqaita al-insara, jua umekutana na kimbunga. Sisi hatukuchezei Qur'ani, hatutakubali ichezewe kwa sababu ya maslahi ya tumbo lako. Kwa kama ni kimbunga, laqad laqaita al-insara, umekumbana na kimbunga.
La tarmi nnasa bilhijara wa baituka min zujaja, usiwatupia watu mawe na kati nyumba yako ni ya vioo. Huna akida, halafu wajisifu mimi ni shekhe. Una shekhe gani? Huna akida. Kuwa na akida kwanza, tumjue Mola wako, tuthibitishie manhaji yako. Kwa hiyo laqad laqaita al-insara, umekumbana na kimbunga. Atawasul almuharram, tawasul ambao ni haramu. Matajiri wengi wamepigia videto, wasema yule shekhe kashindwa, kwa hiyo tutafanya, tutaaguliwa hivyo hivyo. Kaaguliwe na kavuliwa na nguo pia utojolewe. Na hutuba ya pili nitawataja ni wapi nimeyapata, na ni mashia nitawataja na vitabu vyenyewe nimekuja navyo. Tawasul ambao ni haramu, wa huwa duaul amwati, ni kuwaomba waliokufa, wa talabul hajati minhum, na kutaka mahitajio kwa wale waliokufa. Mambo yako hayaendi, mjomba kabana, vyuma vimebana, sasa unataka vilegeze kuwaomba wale waliokufa. Kama huwa waqi'u liyawma, kama matukio yanavyofanyika leo, watu dua hawaziombi zile dua alizokuwa ziomba Mtume. Hapana, ni mtu tu limekaa linatengeneza kama ni mashairi ya dua, twende twende, haina neno. Waijua nahau wewe unaijua lao, uliijua lao baba kuliko Mtume? Masahaba wameshushiwa Qur'ani, pia Qur'ani hawajui. Ndio pia Makuraishi ni Waarabu, hata Qur'ani hawajui, wanatafsiri wana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mwenzangu na mimi unajua amia tukiruga cha nyumbani, waanza kubabaisha, waijua anaijua lau, acha lau. Alafu pia tubabaisha, kasoma lamu, kumbe umesoma lamu, lamu si herufi hiyo. Basi kasome mimu Maka, kasome sini Saudia. Wao tubabaisha umesoma lamu. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ametuachia vitu viwili. Hatulaumu umesoma lamu, umesoma kwa Sharifu, umesoma kwa Kimbwengo, hata kwa nani. Midhali unapindisha haki tutakubainishia, sababu ni mambo ya ushirikina unapigia debe. Tawassul almuallam la ala wa huwa du'a al-amwati wa talabu al-hajati minhum. Tawassul ambao ni haramu na watu wanaisherekea ni kuwaomba waliokufa na kutaraji malipo na wa talabu al-hajati minhum, na kutaka mahitajio yao kwa wale waliokufa. Kama huwa waqi al-yawma, kama lilivyo jambo hili kwa leo. Wa huwa shirku al-akbaru, na hii ni dhambi kubwa. Aya nyingi za dhambi kubwa Allah amesema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Allah hasamehi dhambi ya yule mtu aliyekufa imemshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe madhambi tofauti na ushirikina kwa amtakaye. Sasa wewe kama umemwita akakufanyia madua yako kwenye maduka utakufa. Sasa kama ndio sadaka tunjari ya duka lako uloliacha, endelea. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Midhali umekufa na doa la ushirikina, jitakase, omba istighfari kwa Allah kabla hajakuchukua. Huyo unayemwegeshea anakuwa na kutetea mambo ya haramu. Ikumbuke yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ikumbuke hii siku ya kiyama hii. Allah anasema tawasuli ya haramu ni ndani ya surati Yunus. Tafuta hata msahafu wa Kiswahili umeyafanya haya, ianzie aya 106 mpaka mwisho wa hiyo sura. Mimi nitakunukulia aya moja kulingana na muda. Allah anasema wala tad'u min duni llah, na wala msiombe na kuabudu kinyume na Allah, ma la yadhuruka, vile vitu ambavyo havikudhuruni msiviombe na kuviabudu na kuvitii. Ma la yadhuruka, vile vitu ambavyo havikudhuruni. Fa in fa'alta, ukilifanya hilo la kumwomba asiyekuwa Allah, iwe ujikurubishe kwa Muhammadi, iwe ujikurubishe kwa malaika, iwe ujikurubishe kwa yoyote unayemjua wewe. Allah anasema fa in fa'alta, ukilifanya hilo, idhan min adh-dhalimina ay min al-mushrikina, ukilifanya hilo ni katika washirikina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kila mtu aombe dua yake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Tukiwa hutuba ya kwanza tumeelezea tawassul ambayo ni ya haramu, ya halali na ya haramu. Pia kulingana na muda, hutuba ya pili biidhnillah tutawaelezea wale ambao tumesema haifai kunukuu kutoka kwa wao, ambao ni Mashia Rafidha qabahahumullah, ambao wamejifunika pazia la kujionyesha ni Waislamu, kumbe wao ni Mayahudi. Tutanukuu kwa haraka baadhi ya vitabu vyao na maeneo yao tuliyatoa. Wana maktaba, ukienda kwenye maktaba vitabu hivyo pia nitakuwa nimekufanyia wepesi kwa wale ambao ni tulabu la ilm, kwa wanafunzi itakuwa ni vyepesi kuwatazama maeneo kama haya na vitabu vyao. Wanasema dini ya Shia, nitaenda kwa haraka haraka kulingana na muda. Adinu Shia, yani dini ya Shia inasema ukimwingilia mkeo nyuma na ukawa hujamwaga manii au shahawa, haogi. Huyu ni mwanachuoni wa Kishia anayejulikana kwa jina anaitwa Al-Kulaini, mwenye kitabu chake kinaitwa Al-Kafi, ameelezea hayo. Ukitaka hayo, mshia huyu Muhammad bin Yahya ni kutoka kwa Ahmad, amenukuu hadithi Muhammad bin Yahya kutoka kwa Ahmad ibn Muhammad. Nitanukuu hadithi na nisome. Asema Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa an al-Barqi rafa'ahu an Abi Abdullah alayhi salam qala idha ata rajulan imra'atan fi duburiha falam yanzil fala ghasla alayhima wa in anzala fa alayhi al-ghuslu wala ghasla alayhi. Hadithi kutoka kwa Muhammad ibn Yahya kutoka kwa Ahmad ibn Muhammad kutoka kwa Al-Barqi, imegemezewa hadithi hii ni kwa mtu wa juu yake kutoka kwa Ibn Abdillahi alayhi salam. Anasema hivi mshia huyu amenukuu hiyo hadithi. Itazame hata kwenye sunan ni hadithi uzipate, zimepachikwa tu hadi kwa vitabu vya Kishia. Mashehe wana kazi. Anasema mwanamume atakapomwingilia mkewe kwenye duburi yake, kwenye utupu wa nyuma, sehemu ya haja kubwa, na akawa hajamwaga manii, yaani shahawa zake, basi hawana kuoga wote wawili, na kama atamwaga basi mwanaume huyo ataoga, na wala mwanamke huyo haipaswi aoge. Hiyo ndiyo dini na msimamo wa Kishia. Pia nitakunukulia baadhi pia ya kauli na vitabu vyao, maana wengine wanasema tubainishie na vitabu tujue kwamba tukienda kuvitazama tuvitazame. Mawahabi wanakataza watu kula mavi na kunywa mikojo ya maimamu, yani Mashia wanasema mawahabi bimaana ahlusunnah wal jamaa. Mawahabi wanakataza watu kula mavi na kunywa mikojo ya maimamu. Nataka niwaambie mawahabi kuwa inafaa kula mavi na kunywa mikojo ya maimamu ambao wao na maimamu 12, na atakayekula au kunywa kamwe hatoingia motoni, na ni lazima kwake yeye kuingia peponi. Akawalaani mawahabi. Tokea ni ninyi mawahabi mnokataa ushia. Chimbuko nitasoma, sema wulida fi kitabi Anwari Alwilaya. Kitabu hiki kinaitwa ni Anwarul Wilaya. Kitabu hiki ni Anwarul Wilaya ambacho ni cha Mshia, ni ukitazama ni ukurasa nambari 440. Nitasoma kwa Kiarabu, maana na wengine wanasema hata Kiarabu huenda tusome kwa Kiarabu. Wala fi kitabi Anwarul Wilaya anasema ziada tu, anasema laisa fi bauli al-a'imma wa ghaituhum istikhbathi wala natinu wala qadharatu bal huma kalmiskun al-adqar bal man shariba bawluhum wa ghaituhum wa damuhum wa yuharramu Allahu alayhi an-nar wa istajaba dukhuli al-janna. Kwa Kiswahili, hakuna katika mikojo na mavi ya maimamu harufu wala uchafu wa hao maimamu wote, bali ni kama miski kali. Mwenye kunywa mikojo na kunywa damu na kula mavi au kinyesi Cha hao maimamu Allah hatomuingiza motoni na ni lazima aingie peponi. Ushahidi, angalia kitabu ni Anwarul Wilaya, ni kitabu cha Mshia, ni ukurasa nambari 440. La mwisho kulingana na hutuba imeisha. Mawahabi wanakataa kuwa Allah ana tofauti na Ali, kwamba Ali ana tofauti na Allah. Bimaana Ahlus Sunnah wal Jamaa sisi tunakataa kwamba Allah na Ali kwamba hawako sawa, sababu ni kiumbe chake. Na pia Mashia wanasema Allah na makosa ila Ali hakosei. Anasema wanukalu Shia, na sisi Shia tunasema hivi, hakuna tofauti baina ya Allah na Ali katika sifa. Mfano Allah na Ali ni mabwana wa siku ya Kiyama. Maana yake Allah atakuwa na hukumu na Ali pia atakuwa na hukumu. Nitatoa na maraji, endelea kuwaita tu wakuombee dua. Kisha Allah na Ali ni mabwana wakubwa, na pia Ali ameumba, ana uwezo wa kuumba majani katika miti, na pia Ali ndiyo ana uwezo wa kutungika matunda katika miti. Pia Ali akisaidia na huyo Allah ni mabwana wawili wenye kuteremsha mvua. Mabwana na usukumaji, hawa ni mabwana wawili pia ni wenye kuyasukuma maji kuyatoa katika mito na mambo mengine. Anachokiweza kukifanya Allah na Ali radhiallahu anhu anakiweza kukifanya. Ushahidi wa hayo, rejea kitabu chao cha Kishia kinaitwa Jilalul Uyuni, ni juzuu ya pili na ukurasa nambari 85. Mawahabi wanamkubali Ali. Mimi naona niishie hapa, nimalizie kipengele hiki cha mwisho. Mawahabi wanamkubali Allah na Muhammadi ambaye khalifa wake ni Abubakari. Alhaqu, kwamba ukweli ni kwamba sisi Shia hatutakubali Mungu huyu na wala mtume wake ambaye ni khalifa wake ambaye ni Abubakari. Ukitaka kwa hayo rejea kitabu kinaitwa An-Nuru Numaniya, ni juzuu ya pili ukurasa nambari 278. Hiki kitabu kimechapishwa Irani kwa mashia wenyewe huko. Kwa hiyo mimi nimetoa maraji haya. Kama umesoma lamu, umesoma alifu, umesoma be, umesoma mimu, huko na lamu kwako, kosoa vitabu hivi na vipo. Tuna bakora ya mashia inaitwa, hiki ni kitabu, hii ni fimbo ya mashia, kinaitwa Hikatu min at-tarikhi ma baina wafati nabii sallam ila maqtali al-Husaini radhiyallahu anhu, kwamba hikatu min at-tarikh, uhakika wa historia ya tarehe ya kufa bwana mtume sallam. Kitabu hiki, hii ndio fimbo ya mashia. Kwa hiyo mimi nimalizie hotuba yangu ya kwamba tawasuli tunazozifanya, kwanza tuwe na takwa katika imani zetu, tumche Allah. Na pia Allah amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahlu dhikri, ahlu ilmi, ahlu dhikri, wenye elimu. Na ukitazama wanawachuoni wametafsiri kwamba mwenye elimu ni mtu ambaye salihal aqida, mtu ambaye akida yake imesimama barabara. Si wauliza uliza, si kila unayemwona amevaa kanzu ni shehe, na si kila unayemwona amekaa jikoni ni mpishi. Kuna wengine kazi zao kusukuma kuni tu. Kwa hiyo kila unayemwona amevaa kanzu ni shehe, huyu shehe tu, mtolee fatwa. Atoe fatwa atafyatua tu, yeye kazi yake atakuwa anafyatua tu, linalomjia mdomoni ndilo. Kwa hiyo kuna watu wamelishwa haramu. Mcheni Allah. Mimi ni mgeni sana, lakini mengi tunasikia sana. Makafara mengi nchini ya maduka watu wamezika vichwa vya makondoo, vichwa vya mambuzi, halafu kisha waje kusema eti iyaka naabudu, wewe Mungu nakuomba, wa iyaka. Wewe ni mnafiki, unafanya khiana. Wamuomba Allah alafu huku wamfuata mtu aliyesoma lamu. Mwambie asisome lamu, asome na be pia, akasome na mimu kule Maka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.